Here because what I'm about to tell you could literally change your whole life. And I know that because it has changed mine. So please listen throughout this video. You're definitely going to gain something, and send it to your loved one who needs to listen to this video. So have you ever felt like no matter how much effort you put into a situation, lakini it always mounts and you don't get the desired results that you're looking for? And this could be in many, many aspects of life, either relationship, financially, and other stuff. But I'm not going to focus on that because my expertise is in fitness and wellness. So I'm going to talk about that. Maybe you're trying to be disciplined, you're trying to be consistent, you're trying to eat healthy, you're trying to lose weight, lakini it's not working. And most of the time, you end up giving up. Lakini what if I tell you kwamba sometimes it's not about the effort that you put in, it's about what is in your mind. So today I want to talk about something that is called self-concept, or other people call it self-image, or it's also called identity, self-identity. So what is self-concept or self-image? Self-concept or self-image ni ile picha ambayo tunayo kichwani mwetu about who we are as people. So I would use an example. Kwa mfano, in my field of work ambayo ninayo, unakuta unapata a client who anakwambia, "Nataka naomba nisaidie nipungue, ila mimi mazoezi siyawezaki kabisa, yani diet ndio usikwambie mtu, yani siwezi, lakini nisaidie nipungue." A person kama huyo ameshakuja na identity au self image ambayo anayo kwamba yeye mazoezi hayawezi, unanielewa? Au yeye diet hazifanyi kazi kwake au haziwezi. So there is no way you can help a person like this. Yani hata umpe meal plan gani, hata umpe mazoezi gani, it will never work because it starts with the identity image alokuwa nayo yeye mwenyewe about who she is as a person. Au unakuta mtu anakuja anakwambia kwamba mimi yani hata nifanye mazoezi gani sipunguagi, yani mwili wangu haupunguagi. Au mtu mwingine anakwambia yani mimi I stress eat, yani nikiwa na stress lazima nile. Do you see this identity ambayo mtu anakuwa nayo about tabia yake? Kwa unakuta hata akiwa tu na stress kidogo, kwa sababu tayari identity yake inamwambia kwamba wewe ukiwa na stress ni unakula. So that is connected. So unakuta kwamba mtu kama huyu inakuwa very hard, anajaribu, maybe mtu anakwambia mimi hata nifanye mazoezi yani hayanipagi matokeo. And I think we have all heard about the power of the tongue, the power of words, the power of thought, and how zina play a role in our lives. Kama wewe identity yako ushajiona katika mawazo yako kama ni mtu wa aina hii, lakini pia ushajisemea kwamba mimi hata nifanyaje sipunguagi, mimi hata nifanye diet gani diet hazinikubaliki, mimi mazoezi siwezi kabisa. Hivi unahisi kwamba unaweza ukaweza kupata consistency au ukaweza kupata discipline wakati in your head the image you have about yourself ni kwamba mazoezi huyawezagi? Just think about that for a minute. You have? Yes, so let's continue. So kwa mfano mimi nayo self image ambayo nimekuwa nayo and I've been trying to revamp it, because I am also dealing with this, and that is why nikaona nije hapa niliongelee. So nina tabia ya kusema yani mimi jamani ninapoteza vitu, yani mimi kupoteza vitu au kusahau vitu, yani ndio tabia yangu. Hata nikisahau kitu mtu akiniambia yani ndo nizoe, ndo nilivyo. You see that? So I always end up kupoteza stuff. I always end up kusahau stuff because this is the image that I have. Au unakuta mtu ana self image ambayo unakuta anakwambia yani mimi ni yani niweze kuwahi, mimi lazima nichelewe, ndo nachelewa, yani ndo nilivyo. Huyu mtu can never make anywhere akiwa amefika muda sahihi because the self image aliyokuwa nayo, hata kama ana muda, hata kama kaamka saa 11 na hiyo sehemu inatakiwa aende saa 7 mchana, atachelewa because yani self image yake haitomruhusu afike pale saa 6 wakati yeye ni mtu wa always kuchelewa. So I don't know if you're getting my point. So au unakuta mtu mwingine anajiassociate na ugonjwa. Haya, ni mimi nina ulcers au mimi nina diabetics au mimi whatever ugonjwa uliokuwa nao unauita ni wako. Ugonjwa ni ugonjwa, ugonjwa usiassociate na wewe. Tabia mbaya au vitu ambavyo huvitaki katika maisha yako, don't associate you with those things. You have to do a total identity shift. Kuna zoezi ambalo I always tell my clients tukianza kufanya, kwa sababu I'm not just a fitness coach, I'm also a wellness coach, and the reason behind is I understand kwamba everything starts from the mind. I always tell them to think about the highest woman they want to become. This woman, how do they look? How do they dress? How do they feel? How do they talk? How do they walk? You know, what are nani tabia zake, routine zake, marafiki zake, anaspend vipi siku zake. Alafu namwambia ukimaliza hapo, you have to start living as this woman. This is what happened. You have to like make an identity shift because whatever that you want in your life, you cannot get it in the current state. Hii current state yako haina hicho kitu kwa sababu haiwezi kukihandle hicho kitu. So you have to do an identity shift ili upate hicho kitu ambacho unakitafuta. So if you're looking for weight loss, there is an identity shift ambayo inabidi ufanye ili upate weight loss. If you're looking to be consistent, there is an identity shift ambayo inabidi ufanye uweze kuwa consistent. If you're looking for healthy eating, any other wellness and fitness behavior that we're talking about right here. So I have Just come to say that, guys, if you want different results, you have to change your identity about yourself. So subiri niwape mfano mdogo. Na sometimes these identity shifts zinakuwaga ni subconsciously. So kwa mfano mimi chumbani kwangu, I used to have a poster right up on my bed ambayo imeandika "Namaste in bed." It was a beautiful poster. I bought it with my own money and my own choosing. Imeandikwa "Namaste in bed." Lakini one of the behaviors I've been trying to implement into my life is waking up early, having energy, working out and doing just my stuff early, being an early bird. Sasa unaona hapo ambapo vitu vina collide. I want to be an early bird, but I have a poster just over my head on my bed saying "Namaste in bed." And somebody who stays in bed doesn't get shit done. They're lazy. So I had to call myself out and be like, you want to become this person who wakes up early with passion and with ana nguvu, yupo tayari ku tackle her day, but you have a poster on your bed that says you're gonna stay in bed the whole day. So I had to make an identity shift of changing ile poster, nikaibadilisha, nikaandika. I'll share here when I was doing, you know, when I was changing the poster on what it said. Ikabidi nichukue peni kwa sababu, I mean, I didn't have time to go and print a whole new poster for now, lakini ikabidi nichukue peni nibadilishe yale maneno pale, niandike maneno ambayo yanaendana na identity shift that I want in my life. So I don't know what it is in your life that you have an identity au a self-image or a self-concept of yourself ambao umeishikilia, and hii self-concept is not serving you. You know it, I don't know it. Nimetoa mifano mingi, lakini this can be in relationships, this can be in friendship, this can be in finances, this can be in so many stuff. You want a different results, you have to become a different you. You have to see a new picture of a person you have never been before. You have to start seeing a new self-image. And if you are interested to learn more about self-image, self-concept, Bob Proctor, I learned a lot of this from Bob Proctor Gela. Andika YouTube, andika Bob Proctor, and a lot of messages about self-image. But also this book, Atomic Habits, I talked about it, Atomic Habits. Chapter 2 inazungumzia how your habits shape your identity and vice versa. And they're talking about outcome-based habits, lakini identity-based habits. So they're talking about how you can change your identity so that it can help you change your habit. I really hope this served you in a way that I thought it would. And if it did, please share with somebody you think need to hear this message. Yours in Wellness and Fitness, Freya. Bye.